Lakini pia baada ya kuyajua yote hayo, tutawasihi kwamba ajira zote wanazotoa wajitahidi kuzingatia watu wa Rukwa na Sumbawanga wanawaona. Kwa mwaka mmoja stendi zote mbili zitumike.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ametembelea mkoani Rukwa na kufika wilayani Sumbawanga ambapo amepata nafasi ya kutembelea miradi ambayo inaenda kutekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ikiwemo uwanja wa ndege kutokea wilayani Sumbawanga. Lakini pia alifanya mkutano mkubwa katika ukumbi wa Bethlehemu uliopo katikati ya wilaya ya Sumbawanga ambapo wananchi walipewa nafasi pia ya kuuliza maswali na kutoa kero zao. Moja kati ya kero ama ombi kutoka kwa chifu ulikuwa ni pamoja na kwamba viongozi ambao wanateuliwa na kupewa nyadhifa mbalimbali ndani ya mkoa ama ndani ya wilaya wapewe muda mrefu wa kufanya maendeleo pamoja na kutatua kero za wananchi.
Mimi naitwa Chifu Kapufi watatu, ndio mwenye himaya ya Sumbawanga hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mnatuletea viongozi wazuri sana, lakini hao viongozi wanapoanza kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Rukwa, tunashangaa mnawaondoa. Hii imekuwa kero kubwa sana kwetu sisi machifu, kwa sababu mnakuwa mmetuletea viongozi wazuri, kabla tujaanza hata kuwazoea zoea na wanachapa kazi, nyie mnawaondoa. Kwetu sisi machifu hatupendi.
Na mjumbe mwingine kutoka Momoka alipata nafasi ya kumuomba katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Emmanuel John Nchimbi matumizi ya kikokotoo kwa wastaafu.
Wana kichomi kinachoitwa kikokotoo. Wewe unakaa na ni mtendaji mkuu wa chama chetu, jirani na mama yetu ambaye ndio mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Kichomi hiki cha kikokotoo kimekuwa ni msiba mkubwa kwa wafanyakazi na kinashusha morali hata kwa watumishi ambao wanaendelea kufanya kazi saa hizi, kwa sababu na wao ni wastaafu wa baadaye. Hili ndugu katibu mkuu, naomba ulichukue na utuombee kwa mama, at least kingeanza kutumika kikokotoo nyuma ya mwaka 2014.
Wananchi waliohudhuria mkutano huo na wajumbe wengine walipata nafasi ya kuuliza maswali likiwemo swali kuhusu stendi ya zamani ya Sokomatola na kuhamishiwa Katumba ambako ndiko stendi mpya na kubwa ilikojengwa. Katibu Mkuu CCM Mheshimiwa Emmanuel John Nchimbi alipata nafasi ya kujibu maswali hayo, hasa la swala la stendi ya zamani iliyopo Sokomatola ambapo aliomba manispaa wairudishe stendi, na huku kaimu mkuu wa mkoa Lazaro Komba akikubaliana na suala la kurudisha stendi katika maeneo ya Sokomatola.
Huyu apelekwe ngazi ya manispaa. Sasa wakati anapandishwa yeye kwa kuonekana uwezo wake, kumbe anaumizwa huyu anayeachwa. Hiyo huwa inatokea. Sasa nadhani tutashauriana katika na viongozi tuone ambavyo tunaweza tukapima maendeleo ya mtu anayoyafanya. Kama lazima sana aondoke, basi atafutwe anayefanana naye ili kuja kuziba hilo pengo. La pili hili la himaya za machifu, na kwamba umekuwa na jitihada pale ya kujenga na walikuahidi kwamba watasaidia. Tumelichukua. Kaimu mkuu wa mkoa yuko, basi utalisimamia kiongozi. Katika jambo hili kuna mambo mawili. La kwanza, stendi ile imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 9. Bilioni 9. Hela za umma bilioni 9. Hili ndio la kwanza. Kwa hili naomba wana CCM na wananchi wa Rukwa muda wote mkumbuke kwamba kuna hela yenu bilioni 9 imezama pale. Kwa hiyo ni hela ambayo hamtakiwi siku moja mkakubaliana tu kwamba pale pabaki kwa gofu pasitumike. Kuna hela yenu pale. Sasa hivi ipo changamoto ya vituo vya barabarani havina huduma zinazoweza kuwasaidia watu wetu.
Halmashauri watusaidie kujenga vile vituo vya barabarani, kuhakikisha vinakuwa na ubora unaokidhi, na huwezi kumaliza operesheni hii kwa mwaka mmoja. Wakati huo sisi wana CCM na wananchi tuanze kujenga taratibu mioyoni mwetu mapenzi kwa stendi mpya, tuanze kuipenda mioyoni mwetu. Kwa hiyo sisi katika mazingira ya sasa tunasema wakati halmashauri inahangaika kuboresha vile vituo vya njiani, kwa mwaka mmoja stendi zote mbili zitumike. CCM oye! Kwa mwaka mmoja stendi zote mbili zifanye nini? Zitumike. Huo mwaka mmoja utumike na wadau wa aina mbili. Mdau wa kwanza awe halmashauri, akamilishe vile vituo mle njiani viwe na huduma zinazopaswa. Mdau wa pili, wana CCM na wananchi wa Sumbawanga, kuanza kukamilisha kujenga mioyoni mwenu mapenzi kwa stendi yenu ya bilioni 9.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Rukwa Lazaro Komba aliwaomba wananchi na kutoa maelekezo kwa wafanyabiashara wote wanaofanya biashara ya usafirishaji na kuwaomba warudi katika stendi ya zamani.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kuheshimu maelekezo ya wana CCM wa mkoa wa Rukwa, nitumie fursa hii pia kutoa maelekezo kwa watu wote wanaoshughulika na biashara ya usafirishaji. Kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, stendi zote zitumike mpaka pale maelekezo waliopewa halmashauri yatakapotimia.
CCM oye!